Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra, ninakuomba usikilivu mwema. Kindly subscribe. Wapiga kura wengi wameweza kujitokeza katika eneo bunge la Olkalou ili kumchagua mbunge wao baada ya aliyekuwa mbunge wao Bwana Kiharau kuaga dunia. Farasi ni wawili wakuu, DCP ambayo Sami Douglas Kamau Waweru anapeperusha bendera na UDA Mchina Nyaga anapeperusha bendera. The turnout in Olkalou has shocked the government. Let me shock you. Saa 11 kamili wananchi walikuwa kwenye vituo wakisubiri viweze kufunguliwa wapige kura. And let me tell you, in a free and fair election, William Ruto will see dust in Olkalou. I swear, in a free and fair election, William Ruto will see a dust. Sasa the turnout ambayo imeweza kujitokeza Olkalou, I'm being told that has scared the government. First of all, ninakuomba uweze kuangalia the turnout, jinsi ambavyo vituo vimejaa pomoni. Kumbuka kwamba hiyo Olkalou watu 73,000 wamejiandikisha kama wapiga kura.
Look at the situation at Rurii Polytechnic at only 6:10. Look, look, look at Rurii Polytechnic at 6:10. People are so many, the lines are so long. Watu hapa wanasema ni mapema, wanasema ni mapema. Angalia vile watu ni wengi na ni 6. Kituo ndio imefunguliwa tu saa hii saa hii. Laini ni kubwa, watu wako ready kupiga kura, watu wako ready kupiga kura. Laini kwa hivyo na ni around 6:10 or thereabout, na angalia laini vile ni kubwa.
So nyinyi msiingie, eh? Nyinyi simameni hapa. Nyinyi simameni hapa, tuingie tuingie na kamera peke yake. Nyinyi msiingie please. Uko salama? How are you?
Yes.
Salama?
Kabisa.
Yo. How are you? Salama? Tumekuja kuangalia vile mambo yanaendelea. Yes.
Na iwapo kuna mpiga kura wa Olkalou maybe ananitazama na hajaweza kufika kwenye kituo cha kupiga kura, hakikisha kwamba ukimaliza kunitazama, chukua kitambulisho chako, kimbia mpaka kwenye kituo chako cha kupiga kura. Huu ni uamuzi ambao utafanya utakaosaidia taifa letu la Kenya. Mwelekeo wa uchaguzi wa mwaka ujao na mwelekeo wa Mlima Kenya utaamuliwa hii leo kwenye uchaguzi huu mdogo wa Olkalou. Sasa wapenzi watazamaji, ninaelezwa kwamba the government is even shocked. The turnout is huge.
Na watu wa mlima, by the way, ikiwa wewe si kutoka Mount Kenya, nina imani umeweza kuona jinsi ambavyo mlima huwa wanaamuka na kwenda kwenye kituo cha kupiga kura. Mount Kenya ikifika kwenye upande wa kupiga kura hawabahatishi. Let me tell you, hawabahatishi, wanajitokeza kwa wingi. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. 73,000 wapiga kura ndio watakaoamua ni nani ambaye atashinda kati ya UDA na DCP. But for me, mimi ninapigia kampeni DCP and I will not apologize for that. I have the reason as to why mimi ninataka mgombea wa DCP aweze kushinda. Hichi kiburi ambacho hii serikali iko nacho, hawataki kusikiliza wananchi. Unapata kwamba wabunge wanaenda kumsikiliza William Ruto, kama ni finance bill wanapitisha, hawataki kusikiliza wananchi. Utapata kwamba hicho kiburi kitashuka. Serikali ikipoteza Olkalou itabidi wameanza kufanya kazi, ndiposa angalau kupata kura kidogo tukielekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2027. Wakishindwa leo hii serikali itabidi wameamka, angalau kuna barabara ambazo waliahidi wananchi hawajafanya, itabidi wamefanya. Kuna kazi ambazo waliahidi vijana kuwaundia, itabidi wameunda. Trust me, itabidi wameunda. Ushuru itabidi wamepunguza, ndiposa kuwaridhisha wananchi ili 2027 mwaka ujao waweze kuwachagua endapo watapoteza Olkalou. Na endapo serikali itashinda, trust me, wataendelea kulala. That is the reason as to why I as Ezra, I will lead my followers. Iwapo kuna watu Olkalou hapa, hakikisha kwamba DCP ndio mnapigia kura upande wa Olkalou. Ni kwa nini serikali imeogopa the huge turnout? Hilo ndilo tunataka kuweza kuzungumza. Habari nzuri mtazamaji wangu ni hizi. Tangia mwaka uliopita nilipokuwa mgonjwa, mnaelewa, nilitoka Nairobi nikarudi mashinani. Nairobi haikunikalia vizuri na nilirudi mashinani angalau mzazi pale, angalau kile kipindi ambapo sikuwa najiweza, ndio nilikuwa napata usaidizi. Nikaamua tu wache nikae mashinani. For those my followers ambao mnakaa Kisii Town sometimes, unapopata sina kazi nyingi, ninatoka nyumbani ninakuja Kisii Town nazungumza na mashabiki zangu. Sasa pale nyumbani, mtazamaji wangu, nguvu za umeme stima hatujaunganisha. In fact, I'm trying my best hata mimi niweze kubadilisha background nyumbani kwetu. Mimi ndio niliweza kuapply stima. Unfortunately, mnaelewa kipindi ambapo na apply kuna quotation ambayo inakuja bwana. Hiyo quotation imekuja 37,000. Ndio hii mnaona hapa. Mimi sijawahi danganya. Mpaka nimeshangaa 37,000, but after consulting my friends wameniambia at least wewe wamekupea kidogo. Wengine wanapewa hata 100. But mtazamaji wangu, hiyo 37,000 yaki sina uwezo. Kwa hivyo I'm kindly requesting for well wishers wanisaidie hata mimi niweze kuweka nguvu za umeme, kwa sababu ninatumia solars au sometimes ninaenda nina connect kwa jirani hapa hivi ananiekea. Sasa ninaomba yule mwenye yuko na kitu kidogo anisaidie tu niweze kulipa hii 37,000 nipate nguvu za umeme. Nimeshindwa cha kuanzia. Mnaona hiyo message nilipata jana, nimeshindwa pa kuanzia. Kwa hivyo ukiwa na kitu kidogo, mimi sijalazimisha mtu, ila nimeweza kuomba. Aombaye ni mzuri kuliko yule mwenye anaiba. Sasa mtazamaji wangu, these are the reasons as to why serikali inaogopa the huge turnout ya upande wa Olkalou. Number one, mnaelewa Mount Kenya ndio iliweza kupea William Ruto 87% ya kura zote kutoka Mlima Kenya, ambayo ilikuwa ni around 47% out of 51% ambazo William Ruto aliweza kupata kura Kenya nzima. 47% ilitoka Mlima Kenya. Kipindi ambapo 87 iliweza kutoka upande wa Mount Kenya. Iwapo sasa hawa wananchi ambao wamejitokeza leo, hii turnout yote itakataa UDA, mtazamaji wangu, na waweze kupitisha DCP, basi hiyo itakuwa ni habari mbaya kwa William Ruto. And that is the reason as to why William Ruto is even more worried as we speak. They are worried. They are worried. And that is the reason as to why nilianza kuambia hivi. In a free and fair elections, William Ruto will see dust. Number two, sababu ambayo inafanya serikali inaogopa this big turnout, which is angry voters, is equals to the Mount Kenya referendum of turning against William Ruto. Mnaona hii by election ni maandamano. I swear. I think mmeweza kuona jinsi ambavyo wananchi wamejitokeza hapo wengi. Hii by election ni maandamano ya kuandamana namna ambavyo serikali imeweza kuwatesa wananchi. Hata serikali jaribu kuiba haitaweza. This turnout is very huge. Sijui kama unanielewa. This turnout is very huge. Hata serikali jaribu kufanya uhalifu haitaweza. Hivyo iwapo DCP itashinda hapa, that will be a referendum in Mount Kenya. That is how the Mount Kenya is going to vote against William Ruto. That is how the Mount Kenya are going to protest to the polling station to reject William Ruto. Kwa hivyo uchaguzi wa leo ni maandamano ya kumkataa William Ruto au kumkubali William Ruto. DCP kishinda, hayo ni maandamano ya kumkataa William Ruto, na tayari wamekwisha msafishia, wamemalizana na yeye kabisa kutoka Mount Kenya. Na hapo William Ruto hakuna haja aendelee kupiga kampeni mlima. Na Gachagua atakuwa amestamp authority kama kingpin wa mlima. But if William Ruto manages to win, angalau atakuwa na kitu ambacho kinaitwa matumaini. Number 3, sababu ambayo inafanya William Ruto anaogopa the huge turnout in Mount Kenya, aswa Olkalou. Olkalou is being watched nationally as a barometer of 2027. Yani mwenye atapea wananchi mwelekeo. Kuna watu ambao wanasubiri DCP kishinda, kuna viongozi kutoka Mount Kenya ambao watatoka UDA waingie DCP kwa sababu watakuwa wameona kwamba DCP imechukua mizizi yako upande wa Mount Kenya. Kuna mashabiki kote nchini, nimekuwa nikiangalia comments, wengine inaweza kuwa kutoka Luo Nyanza, wengine kutoka Kisii, wengine kutoka Western, wanasema hivi, iwapo Gachagua atashinda, DCP itashinda na wao watapigia one term kura. But iwapo William Ruto atashinda, wananchi hao wamesema kwamba itabidi waseme tu William Ruto atakuwa ameshinda 2027. Kwa hivyo if UDA loses with a big turnout, the opposition and the DCP will say Ruto is a one-term president, and it gives a momentum to Rigathi Gachagua and other opposition leaders. But if UDA wins, State House will say the people are still with us. And that is the reason as to why I'm pleading with the Olkalou people. Come out, vote for the DCP candidate. May God bless you. Continue subscribing.